One, two, three, start.
Leo ninataka nikujuze kitu kimoja sana very sensitive kuhusiana na sheria ya ubakaji, sheria ya masuala ya ulawiti, lakini sheria ya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa pamoja ni nini? Nafanya makala hii kwa sababu nimeona Watanzania wengi sana hawana uelewa wa kutosha juu ya hizi sheria, hasa hivi vitendo vya ubakaji na ulawiti vinavyotokea, watu wanakosa uelewa. Leo ninaifanya the GBV documentary ili kuwaelimisha zaidi juu ya masuala ya sheria ya ulawiti, ubakaji na sheria ambayo inazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia kiujumla. Tanzania inasemaje? Sheria ya ulawiti kwa hapa Tanzania ipo katika kanuni za adhabu, yani Penal Code, sura ya 16 kifungu cha 154. Lakini katika upande wa ubakaji ipo katika kanuni za adhabu Penal Code, hasa kifungu cha 130 na kifungu cha 131, ambapo kifungu cha 130 chenyewe kimezungumzia haswa nini maana ya ubakaji, ambapo ni kitendo cha kujamiiana pasipokuwa na ridhaa yoyote, na kifungu cha 31 chenyewe kimezungumzia sasa adhabu ya mtu anayefanya kitendo cha ubakaji, adhabu yake ni hipi? Utajua leo. Mimi ninaitwa Daktari Tomic Simbeye.
Imeenda, imeenda, imeenda.